Asante sana ndugu zangu waandishi wa habari. Mmetuona tangu asubuhi tukiwa tunafanya hizi shughuli za kukusanya kodi kwa niaba ya serikali. Tumeanza mnada wa Mbweni, nyumba ya kwanza tumeuza kwa milioni 900, na nyumba ya pili tukauza kwa bilioni 1 na milioni 100. Mteja wetu amewini na tumemshangilia na tukamuuliza una hela, akasema nazo, tukambeba na tutangaza kwamba tutakubeba kwenye gari ya serikali na polisi. Ni kweli tumembeba kwenye gari ya serikali na polisi kuja naye kumalizia mnada wa nyumba hizi za Upanga. Fika Upanga, wateja walikuwa ni wengi sana maeneo yote, competition imekuwa kubwa, na yeye akawa tena mshindi, kwa akashinda nyumba zote tatu. Tukambeba tena na polisi na vyombo vya ulinzi na usalama vingine na pamoja na watu wa serikali kwenye gari ya serikali kumpeleka benki aende afanye nini, afanye malipo. Fika benki anatuambia kwamba unajua pesa zangu zinatoka Kenya, hatuwezi kusubiri, masharti ni kulipa asilimia 25 pale pale, na mnada ndivyo ulivyotangazwa na ndivyo tulivyotangaza siku zote. Kilichofanyika, tumemchukua tumemweka polisi Selander Bridge aweze kutueleza ni kwa nini anachezea kazi hii ya kukusanya kodi ya serikali, na tunarudia mnada upya. Kama mnavyoona watu bado wamejaa, mnada unaendelea. Kadiri muda utakavyoenda tutatoa matokeo chanya kwamba baada ya kurudia mnada nini kimejiri, lakini yule aliyetuharibia mnada yuko ndani na bado yuko ndani, anatuambia kwamba unajua bado akaunti yangu ina hela.
Kisheria ikoje?
Sasa vyombo vya dola vitafanya naye kazi, sisi tunarudia mnada
Kisheria ikoje katika kuhakikisha kwamba mteja wenu anakaa ndani ya labda masaa matatu matano
Ndio hiyo.
Mama, angalia huko, angalia huko.
ili kuweza kulipa ile hela? Sheria inasemaje?
baada ya kuwekwa ndani.
Kwa mtu aliyevuruga mnada
Alivuruga.
Kwa mtu aliyevuruga mnada ni kosa, atapelekwa mahakamani kwa sababu amechezea kazi ya serikali ya kukusanya kodi. Watu tangu asubuhi tunasota na tumemshangilia kwamba ni mshindi, end of the day anatuambia sina hela, na ikidhihirika kweli kwamba hana hela atapelekwa mahakamani na Yono tutamfungulia mashtaka
ilitakiwa alipe ndani ya muda gani?
baada ya kuwini mnada, kwa sababu huwezi ukatembea na baada ya kuwini mnada tumemchukua kwenye gari ya serikali afike benki aende akalipe ile asilimia 25 ya nyumba zote.
Ni kwa muda gani? Labda natakiwa alipe hiyo asilimia 25, masaa mangapi?
Masaa mangapi? Matatu, matano?
Au ameshaingiza?
Asilimia 25 inatakiwa alipe kabla jua halijazama, kwa sababu alikuwa mshindi wa nyumba zote. Na kwa jinsi hiyo, kwa sababu sasa yuko ndani, sisi huku tunaendelea kurudia mnada kama nilivyosema awali kwamba nitawapa matokeo chanya end of the day.
Mtarudia mnada wa hapa au wa Mbweni?
Tutarudia minada yote kwa sababu wateja bado tunao.
Yote.
Na kama yuko sasa hizi huko ndani anaendelea na transaction hizo inakuwaje?
Tunasubiri majibu kutoka polisi.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.